Leo tasnia ya burudani hususan kiwanda cha Bongo Flava imepata simanzi na maumivu makali baada ya kuondokewa na aliyekuwa mtayarishaji na mwongozaji wa video za muziki huo. Nisha amefariki usiku wa kuamkia leo mida ya saa 8:09. Taarifa ya kifo cha Nisha iliwekwa kwenye ukurasa wa kanisa la Ngurumo ya Upako ambalo kanisa hilo linasimamiwa na baba yake mzazi Nabii Jodevi. Nisha aliwahi kuongoza video mbalimbali ikiwepo Kijukuu ya Young Dee na Nje ya Boksi la kundi la Weusi, akiwepo Joh Makini, Jinako na wengine ambao wanaunda kundi la Weusi. Lakini Nisha kabla ya kifo chake siku hizi za karibuni aliwahi kuweka malengo yake ya ambayo anataka kuruka nayo 2024. Tukumbuke kwamba kabla ya kifo chake aliwahi kushare baadhi ya posti akionyesha kwamba ameshuti short film. Kwa hiyo alikuwa na malengo sasa labda kumove kutoka kwenye kushuti video za Bongo Flava na nje ya mipaka ya Tanzania na kuingia kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Lakini pia inawezekana kama angeweza kufanya kazi zote mbili, huku anashuti music, huku anashuti film. Hii posti yake ya Septemba 29 aliwahi kushare kwamba malengo yake ya mwaka 2024, aliandika Vision 2024 Nisha anataka kuwa fashion, film, music, media, arts, directing and producing. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo alikuwa ameyaweka Nisha kuruka nayo mwaka 2024. Sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.